Asilimia zaidi ya 80 ya bidhaa zinazoonyeshwa ni zile zinazohusu wakulima, wafugaji na wavuvi. Kwa hiyo hapa kinachofanyika kikubwa ni kuonyesha teknolojia mbalimbali, iwe ni teknolojia, iwe ni zana za kilimo, iwe ni matrekta, iwe ni nini, vitu mbalimbali, iwe ni pembejeo, iwe ni mbegu, iwe ni mbolea, iwe ni bidhaa zilizotokana na mazao ya kilimo, ndo zinazoonyeshwa kwenye Nane Nane. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa ni kwamba sherehe hii inawahusu wakulima, wafugaji na wavuvi pamoja na mazao mbalimbali ambao wanayazalisha na zana mbalimbali zinazoweza kuwasaidia wao kuweza kuzalisha. Ndio hasa ambacho kinaonyeshwa kwenye maonesho haya. Kuhakikisha wakulima, wafugaji na wavuvi wanakuja kwenye haya maeneo, wanajifunza teknolojia mpya za kuboresha kilimo chao, za kuboresha ufugaji wao, za kuboresha uvuvi wao. Ndio lengo hasa la haya. Kuna mashamba darasa. Tunatamani haya mashamba darasa yametengenezwa kwa utaalamu, wametumia zana mbalimbali, pembejeo mbalimbali mpaka zimefikia pale yalipo, tunaita vipando vizuri kabisa. Sasa tunataka huyu aje hapa ajionee mwenyewe, ajifunze, aone namna kilimo kilivyofanyika, alinganishe na kule alikotoka. Je, kilimo cha kule kwake alikotoka, ufugaji anaoufanya kule, uvuvi anaoufanya kule unalingana na alichokiona hapa? Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini ndio
Swali hapo linakuja, je, ni yule mkulima ambaye hafahamu kabisa ambao tunawaona kwenye haya maonyesho?
lengo kabisa la haya maonyesho ni linamlenga mkulima kabisa au mfugaji yule wa chini ndio aje hapa. Lakini kuna changamoto mbalimbali ambazo zipo. Utaona kwamba labda wanaokuja sio wengi sana kwa sababu labda ya usafiri, kwa sababu ya maeneo ambayo hizi zinaonyeshwa. Na ndio maana sasa hivi baada ya kumalizika miaka mitatu tutafanyia tathmini sasa kwamba je, kuonyesha hiki kikanda badala ya kuonyesha kimkoa inaleta manufaa makubwa tuliyoyatarajia. Tutafanya tathmini na baadaye tutaamua namna ya kuboresha haya maonesho, lakini lengo kabisa yanamlenga yule mtu wa chini aje hapa ajifunze. Na mimi naamini wanaofika ni wengi, sio wengi kama tulivyotarajia kutokana na changamoto zingine, lakini tungependa waje kwa wingi ili wajifunze. Ushirika ndio chombo pekee kinachoweza kuwaunganisha wakulima, wafugaji, wavuvi wakawa na sauti moja katika kutetea maslahi yao, katika kudai bei zilizo nzuri na katika kuweza kupewa huduma zingine, kwa mfano kusaidiwa pembejeo au kupewa mikopo kwa ajili ya kuendesha shughuli zao. Wakiwa kama ushirika ni rahisi sana na masharti yanakuwa ni nafuu. Sasa basi, ushirika huu tunaoutaka, tunataka kuwaunganisha watu wa namna hiyo, lakini kumekuwa na changamoto ya namna ya kuwafikia, namna ya kutekeleza, ndio imekuwa na changamoto. Baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wanachaguliwa katika hivi vyama vya ushirika wamekuwa hawana uelewa wa kutosha na hawana maadili ya kutosha ya kusimamia ushirika. Hizo ndio zimekuwa changamoto. Lakini kazi kubwa ambayo tunaifanya sasa hivi ni kuhakikisha tunachukua hatua pale tunapoona hawafanyi vizuri, hawafikii matarajio ya wanachama wao, tunachukua hatua. Kwa hiyo
Hatua zipi hizo sasa ambazo mnazichukua na ambazo tutaziona kwamba kweli ushirika unafufuka sasa Tanzania?
kwanza tunataka kwamba wakishaanzisha ushirika wafanye mikutano kila wakati, kila baada ya miezi mitatu, lakini wafanye mkutano wa mwaka angalau mara moja kwa mwaka. Sasa pale inapotokea kwamba hawajafanya hiyo mikutano, tunachukua hatua. Utaona hatua ambazo tunachukua, moja, wale ambao tunaona viongozi wa vyama vya ushirika wameiba mali za ushirika, kazi ya kwanza ni kuwafikisha mahakamani kuhakikisha zile mali wanazirudisha, na hiyo tumeifanya. Lakini wale pia waliochukua mali za ushirika wote tumefanya kazi hiyo ya kurudisha zile mali kwenye mikono ya wanaushirika wenyewe. Lakini tatu, tumeweza kufuta vile vyama ambavyo ilionekana havikizi mahitaji ya wanachama wao. Tumefuta vyama zaidi ya 3,336 hivi tumevifuta. Lengo tunataka tuwe na vyama ambavyo vinakizi matarajio ya wanachama wao. Kwa hiyo hatua hizo tunachukua. Lakini umeona pia katika baadhi ya vyama ambavyo vilioibiwa wakulima, vilioibiwa wafugaji na maeneo mengine, kwa kushirikiana na TAKUKURU tumeweza kukamata na kurudisha. Na utaona kazi nzuri sana ambayo imefanywa na TAKUKURU. Tumerudisha mali nyingi sana, tumerudisha fedha nyingi sana, tunawarudishia wanachama wenyewe. Kwa hiyo hii ni msingi wa kujenga vyama vya ushirika.
Mheshimiwa Hasunga, tuendelee kwenye Nane Nane.
Ndio.
Tuna kanda 8 Tanzania nzima ambayo inaonyesha maonyesho ya Nane Nane, japo kitaifa mwaka wa tatu Simiyu.
Ndio.
Ni kwa kiasi gani zile kanda nyingine pia wakulima wanapata elimu ambayo pia inakuwa inaendelea hapa Simiyu, kwa sababu nguvu kubwa inakuwa kitaifa hapa Simiyu?
Asante sana. Kwanza kama unavyosema tuna kanda 8 zinazoshiriki kwenye maonesho haya na sherehe hizi za Nane Nane. Na zote tumeanza jana na zingine zimefunguliwa leo, zingine juzi. Sasa hivi katika hizo kanda zote zinaendelea kuonyesha teknolojia mbalimbali, kuonyesha pembejeo mbalimbali za kilimo, kuonyesha zana nzuri, kuonyesha maarifa, kufundisha wakulima, wafugaji. Sasa hivi kule kwa mfano kanda ya Mbeya inaendelea vizuri sana. Ukiendelea kanda ya kati sasa hivi imefunguliwa nafikiri leo, inaendelea vizuri sana. Pale Mwanza, kule Tabora, kule Lindi, pale Morogoro, kule Arusha, kote zinaendelea vizuri sana. Pamoja na kwamba watu wengine wanaona kwamba tuko hapa, lakini sisi tumegawana. Kwa mfano mimi naibu waziri leo yuko Mwanza, mwingine naibu waziri yuko Arusha. Tutaona kwamba waziri mkuu ataenda kufunga kule Mbeya, tarehe 8 atakuwa kule Mbeya. Kwa hiyo tumegawana. Kwa hiyo sehemu zote nchi nzima yanaendelea hivyo hivyo, kanda zote kama inavyoonekana hapa. Hapa yanafanyika kitaifa, lakini kwingine inafanyika katika kanda kwa kadri walivyojipanga.
Mheshimiwa Waziri, wakulima wa Kitanzania wanahitaji zaidi elimu. Niko nyuma ya jengo lako hapa ambalo umefungua kitengo cha elimu kwa wakulima kanda ya Ziwa Mashariki, na umesema kwamba kitafanya kazi kwa mwaka mzima. Ufanisi huo utawezekana vipi kwa wakulima kuja hapa na kufundishwa masuala ya kilimo kwa mwaka mzima? Kwa nini wasiende kufundishwa kule shambani?
Kwanza ni kama ulivyosema, tumeamua kwamba katika vituo vyote vya maonesho ya Nane Nane vifanye kazi mwaka mzima kwa ajili ya kuwafundisha wakulima, wafugaji na wavuvi na wanaushirika kwa ujumla. Kwa hiyo sasa tunachotaka, ndio maana katika kipindi cha miaka 3 ambayo tumefanya maonesho haya kitaifa hapa Nyakabindi, tukaamua kama Wizara ya Kilimo tuwe na jengo la kudumu ambalo litakuwa na vyumba maalum kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wakulima, wafugaji na wanaushirika na wavuvi katika hili eneo. Na tunataka hapa sisi tumeshaleta tayari wataalamu ambao watakaa hapa siku zote. Sasa kinachotakiwa kufanyika sasa hivi, nimeagiza wakuu wa mikoa ya Shinyanga, Mara na Simiyu watengeneze sasa programu ambayo itaonyesha kwa wiki hii wanaotakiwa kuja kupata mafunzo wanatoka wapi na wanamna gani.
Swali linakuja, kwa nini umeona kwa jengo hapa ni ufanisi zaidi ya wale wataalam kwenda kule shambani kuonyesha kwa vitendo?
Ndio. Kwetu sisi kwamba tumfuate kila mmoja kwenye kila eneo itakuwa ni ngumu sana na itakuwa ni gharama kubwa, hasa kwa kutumia vifaa mbalimbali ambavyo tunavitumia vya kisasa, teknolojia kuzipeleka huko kwamba kila mtu utaenda kwenye shambani itakuwa ni changamoto. Lakini hapa ni rahisi kuwaita kutoka maeneo mbalimbali. Utawaita wa Mara, utawaita wa Shinyanga, utawaita wa Simiyu, watakuja wote hapa, watabadilishana uzoefu kwa pamoja, watasema sisi huku tunafanya hivi, huku kuna hivi, changamoto ni hizi. Wakibadilishana uzoefu pale, majibu yatakuwa ni mazuri zaidi kuliko ukimfuata mmoja mmoja kule aliko.
Wito kwa Watanzania kwa kifupi sana kuhusu Nane Nane ya mwaka huu.
Wito kwa Watanzania, mimi naomba Watanzania wote na hasa wakulima, wafugaji na wavuvi wajitokeze kwa wingi kwenda katika maeneo mbalimbali ya kanda zetu ya maonyesho, wakajifunze teknolojia za kisasa ili tuweze kubadilisha kilimo chetu kutoka kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha kibiashara na cha faida. Lakini wajue kwamba kilimo ni biashara, kilimo ni ajira, kilimo ni viwanda, kilimo ni chakula, kilimo ni uchumi.
Asante.
Watanzania wote wazingatie hilo na nchi yetu itapiga hatua kubwa sana.